Glory to the living God. Glory to the living God. Shalom, shalom. Glory to the living God. Shalom, shalom. God bless you. God bless you. Shalom, shalom. Glory to the living God. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. God bless you. Mungu akubariki sana. Ninambariki Mungu kwa ajili yako. God bless you. God bless you wherever you are. God bless you. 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 Tumekuwa na wiki njema, wiki yenye mafanikio. God bless you wherever you are. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu tena nizungumze na wewe muda huu na wakati huu. Nafahamu kwamba wengi wenu pia mko kazini, bado hamjatoka. Mungu awabariki sana. God bless you wherever you are. God bless you. Invite your followers, invite your friends. Patia muda niweze kuzungumza na wewe tena. God bless you, God bless you, God bless you wherever you are. Thank you for joining. Thank you for watching. God bless you. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Tumekuwa kwenye maombi tangu ile siku ya Jumanne. Tumemwona Mungu. Mungu abariki sana. God bless you, God bless you. Mungu abariki pia wale singles ambao walianza maombi jana. God bless you all popote pale mlipo. Mungu abariki sana. Yes, tuna wale singles walioanza maombi jana usiku. Kwa leo wata break saa 6 usiku kwa yale masaa 24 ya mwanzo. Mungu abariki, tuko pamoja. God bless you, God bless you, God bless you wherever you are. Nataka nizungumze na wewe tena juu ya ile topic niliyoishare asubuhi ya broken heart, a broken heart. Moyo uliovunjwa, moyo ulioumizwa kwa mahusiano au mapenzi. Nataka nizungumze tena juu ya topic hiyo. Kwa hiyo invite your followers, invite your friends, share please. God bless you. God bless you. If you are online pia, if you are online nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Mungu akubariki sana. Kama uko online unaweza ukanijulisha pia unanifuatilia kutoka wapi. Share na wengine, wakati mwingine kushare habari ya ufalme ni uinjilisti. Kushare habari ya ufalme ni uinjilisti. Kwa hiyo kuwa mwinjilisti kwa kushare na watu wengine. From Iringa, God bless you. Iringa tarehe za mwisho wa mwezi wa 10 tutakuwa na semina. Endelea kufuatilia pia. Mungu akubariki sana. Dar es Salaam, God bless you. Kumbuka Dar es Salaam Jumapili hii na Jumatatu na Jumanne tutakuwa na semina. Nilisisitiza sana nikasema sitamani ukose semina hii ya Dar es Salaam this time, kwa sababu I know what is going to happening. Mara nyingi tunapokaribia kabisa mwisho wa mwaka, tumebakiza miezi michache sana. Tunapobakiza miezi hii, mara nyingi tunasema Mungu anaachilia nguvu kubwa ya ukombozi. Kwa hiyo najua kile kinachokwenda kutokea Dar es Salaam this time. Nipo Ruvuma. Mungu akubariki kutoka Ruvuma, all the way from Ruvuma. God bless you. Shalom Papa. Shalom Joseph. God bless you. Bila shaka huyu ni Joseph from Congo. Joseph from Congo, bila shaka. God bless you. Amekuwa Joseph pia amekuwa ni one of the faithful son kama sikosei. Ni Joseph wa Congo, anaishi Kenya kama sikosei, from Mwanza. God bless you. God bless you. God bless you. Yes.
Invite your followers, invite from Mwanza. God bless you. God bless you wherever you are. God bless you. Yes, nilikuwa nasema kwamba Jumapili hii tutakuwa na semina kubwa sana, kubwa sana. Kama nilivyokwisha kueleza hapo mwanzo kwamba kama uliwahi kuhudhuria semina tulizokuwa tunazifanya mwanzo, usikose semina hii. Ina maelekezo makubwa kwako kwa ajili ya kuhakikisha unavuka salama, maono yako yanatokea na unatimiza yale maono yako, yale malengo yako, ndoto zako zinatimia. Hapa pia utaona watu wengi wakifunguliwa sana. Yeah. Ni semina iliyobeba nguvu za Mungu. Shalom, maombi yetu ya jana usiku saa 6 ni fire. Mungu akubariki. God bless you too. Huyu anasema maombi ya saa 6 usiku yalikuwa ni moto. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amen. Amen. Huyu ni Jeneth. Mungu akubariki sana. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Waweza kunijulisha kwamba unanifuatilia kutoka wapi? Nataka nizungumze juu ya ile broken heart, moyo ulioumizwa, moyo ulioumizwa. Kutoka Mwanza, God bless you. Huyu ni Edo. Kutoka Morogoro, God bless you. Emmanuel kutoka Morogoro. Kibaha, God bless you. From Morogoro, God bless you. Mariam from Morogoro, God bless you. Mwanza, God bless you. From Dar es Salaam, Mbagala, God bless you. Niko Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi, God bless you. Koletha, all the way from Ifakara, God bless you. Mungu akubariki Kothela. Koletha from Mwanza, God bless you. Ceci from Dar es Salaam, God bless you, Ceci. From Ndugu, God bless you. Irene from Dodoma, God bless you. Irene from Dodoma. Mbamba Bay Nyasa. Yeah, hii Mbamba Bay nafikiri ni nje kabisa ya Ruvuma. I've been there. Ni Nyasa, yes. Huku unapata Wamanda. Yes, I've been there. God bless you. Mikocheni, Dar es Salaam. Sumbawanga, Rukwa, God bless you all the way from Sumbawanga, Rukwa. God bless you. Invite your followers, please. Invite your followers. Share, tag them. Happy from Bagamoyo. God bless you, Happy from Bagamoyo. Hawa maeneo ya jirani ya Dar es Salaam, Bagamoyo, Kibaha, Pwani, unaweza ukahudhuria semina pia kwa sababu imebeba kitu kikubwa sana. Search from Mwanza, God bless you. Airport Dar es Salaam, God bless you. God bless you. God bless you, God bless you, God bless you. Usiku wa leo pia nina Happy from Kinondoni, God bless you from Kinondoni. Usiku wa leo pia ninaweza nikafanya maombi, special prayer. Usiku wa leo naweza nikawa na special program. Naweza nikawa na special program ya wale watu wote walioko kwenye mahusiano lakini wanataka confirmation.
Naweza nikawa na special prayer hii, wale watoto walioko kwenye mahusiano lakini wanataka confirmation usiku wa leo, pengine ninaweza nikawa na maombi na wao. Ni kitu ambacho Mungu amekuwa akinisemesha tangu asubuhi. Kwa hiyo nitakupa ni nini cha kufanya pale kama tutakipata kibali cha kufanya haya maombi. Confirmation maanake ni nini? Confirmation maanake niko kwenye mahusiano ambayo ni dating, ninaita ni wakati ule mnasomana kama ni mtu anakufaa au hakufai, au ni uchumba, lakini unataka kuwa na confirmation kutoka kwa Mungu. Unataka kuwa na confirmation kutoka kwa Mungu. Unaposema unataka confirmation kutoka kwa Mungu, tunachotarajia ni kwamba utamuuliza Mungu ishara, utamuuliza Mungu ishara, signs. Kwa hiyo I wish nipate waombaji. Ujue ninachokiamini ni kwamba kama tukipata waombaji wanaojua kuomba na wanaojua ni nini wanafanya, hiki ninachokuambia kitakusaidia sana. Yeah, nimesema tutataka confirmation huko kwenye uchumba au dating, bado hamjaingia kwenye ndoa. Unataka confirmation. Usiku wa leo tunaweza tukafanya maombi hayo. Confirmation maanake ni nini? Ni wewe unataka kuwa na uhakika kutoka kwa Mungu kwamba je, huyu mtu niliyeko naye kwenye mahusiano ni sahihi, ni sawa, ni sahihi, ni sawa. Kwa hiyo unauliza ishara. Yes, kama ukiweza kuomba kwa kumaanisha, kama ukiweza kuomba kwa kumaanisha ukamwambia Mungu nahitaji ishara. Nitajaribu kukupa maandiko mawili matatu haraka haraka juu ya jambo hili ili uelewe. Wakati mzee Ibrahim amefariki, anakaribia kufariki, umri umeenda, akamuita kijakazi wake, kipindia na mtoto wa miaka 40 anaitwa ni Isaka. Wakati anamuita kijakazi wake akamwambia, tafadhali usimtwalie mtoto wangu wanawake kwenye jamii hii niliyoipita. Anamwambia, nenda katika nchi yangu, nenda katika nchi yangu na umtwalie mwanangu mke huko. Kwa wakaingia kwenye agano yule kijakazi na Ibrahim. Baada ya kuingia kwenye agano kati ya yule kijakazi na Ibrahim, yule kijakazi akaondoka. Lakini unaona alitaka confirmation kutoka kwa Mungu, alitaka ishara. Alisema ikiwa mwanamke huyu atakayekuwa na ishara hizi, akifanya 1 2 3, nikiona hii 1 2 3 kwa huyu mwanamke, iwe na uhakika basi kwamba kama ishara hizi zitatokea. Yule kijakazi anasema kwamba kama akija mwanamke kwenye kisima cha maji akitweka maji, akinywesha ngamia na akininywesha mimi, hizi ishara zikitokea, basi niwe na uhakika kwamba huyu ndiye mtu bwana wangu aliyemchagulia bwana wangu Isaka. Kwa hiyo unaona zile ishara zikatimia. Kwa hiyo pia leo usiku tutakwenda kwenye maombi haya ya kutaka confirmation. Ni a special prayer kwa ajili ya wale watu walioko kwenye mahusiano tu. Ni a special prayer kwa ajili ya wale watu walioko kwenye mahusiano tu. Uko kwenye mahusiano au pia ulikuwa kwenye relationship iliyovunjika. Mungu akitupa kibali, kama huyo mtu bado, unajua wakati mwingine mahusiano yanaweza yakavunjika lakini ukaona yanarudi, yanaweza yakavunjika lakini ukaona yanarudi. Sometimes unahitaji kuwa na confirmation kutoka kwa Mungu kwamba is he a right person, ili usiendelee kupoteza muda kumrudisha. Oh, is she a right person, ili usipoteze muda kuendelea kumfuatilia. Kwa hiyo leo usiku tutakuwa na that kind of prayer, kama Mungu akitupa kibali, that kind of prayer. We will ask for a sign. Lazima tuulize for a sign. Kwenye hili swala la mahusiano ni swala la muhimu sana. Hebu kwanza nilieleze tena kidogo hili jambo la mahusiano. Tumekuwa tukiomba juu ya maombi yale ambayo Mungu alitupatia. Ile program inaitwa Finding for a Life Partner. Ni program ambayo Roho Mtakatifu alinisemesha tangu tunaanza hii huduma. Kwa hiyo ni program ambayo tumeifanya kwa muda na tuko mbali sana. Kuna wale ambao walishamaliza season 1, 2, 3 mpaka 4 ambao sasa tuko kwenye yale masomo ambao tumepatana Ijumaa tutakuwa tunaenda kwenye maombi, lakini pia tuna hawa pia walioanza. Naomba niweke jambo hili kuhusu Kutafuta mwenza wa maisha. Naomba niweke jambo hili kuhusu kutafuta mwenza wa maisha. Arusha niliwaambia jambo hili. Niliwaambia nina some revelations ambazo Mungu alinipatia ambazo siruhusiwi hata kuzishare na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine hutaziamini. Nina mafunuo ambayo Mungu alinipatia ambayo wakati mwingine sitaruhusiwa kushare na wewe. Kwa nini? Kwa sababu bado hujakomaa. Kuna vitu vingine ukishare na watu ambao bado hawajakomaa hawatakuelewa. Lakini let me tell you one thing. Tunapoomba na thank Holy Spirit, kama ametaka nizungumze basi acha nizungumze na wewe nikusaidie. Tunapoomba juu ya right partner, Mungu nipatie a right partner. Mungu nipatie a right partner. Bwana wa Mungu nisikilize. Ujue vitu vingi tunaangamia kwa kukosa maarifa na kwa kutokuelewa namna ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi. Tunapo kwa mfano sijaoa au sijaolewa, nikaenda kwenye maombi ya kumwomba Mungu anipatie right partner. Usichokijua ni hiki: Mungu hata siku moja hata kuchagulia mke wala mume. Sikilize. Ukienda kwenye maombi ya finding for a life partner au unamwamini Mungu kwa ajili ya kupata mwenza, unamwamini Mungu kwa ajili ya kupata mwenza wa maisha, hata siku moja Mungu hata kuchagulia ni nani wa kuolewa naye au ni nani wa kumwoa. Huo uwezo hauko ndani ya Mungu. Mungu hakuchagulii kwamba ni nani, maamuzi ya kwamba umuoe nani au uolewe na nani hayako kwa Mungu. Wewe ndio unapaswa ufanye. Mungu anachokifanya, kitu ambacho Mungu anaweza akakuchagulia au kukuamulia ni vitu hivi viwili. Mungu anaweza akakuamulia wazazi wako ni nani. Manake Mungu ye huo uwezo wa kwamba uzaliwe kwenye familia ipi, baba yako awe ni nani, mama yako awe ni nani, huo uwezo uko kwa Mungu. Lakini pia uwezo wa kwamba watoto wako ni kina nani, uzae watoto wa aina gani, huo uwezo uko ndani ya Mungu. Lakini swala la kwamba maamuzi ya kwamba niolewe na nani au nimuoe nani, ni maamuzi ya kwako wewe. Wewe ndio unapaswa uamue. Maamuzi ya kwamba niolewe na nani, ni muoe nani, sio maamuzi Mungu anakufanyia wewe. Hayo maamuzi yako ndani yako wewe. Kwa hiyo wewe ndio unayeamua. Wewe ndio unayeamua kwamba ni nani mtu sahihi wa kuishi naye, ni nani mtu sahihi anayefaa kuendana na maisha yangu. Wewe ndio unaamua, sio Mungu anakuamulia. Kwa nini tunaenda kwenye maombi? Wakati mwingine tunapokwenda kwenye yale maombi ya finding for life partner, kuna kitu kinaitwa divine connection. Divine connection, Mungu atakuletea mtu. Divine connection manake Mungu atasababisha mtu fulani afike kwako. Sasa wewe ndio unapaswa utumie akili yako na maamuzi yako na matakwa yako, your will, kuamua, je, huyu mtu ambaye wakati mwingine wakati tunaomba watu wanafikiri tu kwamba mtu no, nisikize na Mungu. Tunapoomba watu wengine wanafikiri tu kwamba Mungu ataleta mtu na kukuchagulia na kukuambia kwamba huyu ni wako. No. Wakati mwingine tunapoomba Mungu atakuletea mtu, ni wewe umwangalie, uone vile vigezo unavyovitaka. Je, ataendana na kusudi lako? Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza hapo kwa kumtafuta right partner. Kuna vitu vizuri sana, vingi sana vya kuzungumza. Nafikiri sio point ambayo nilitaka kuizungumza, sio point nilitaka kuizungumza. Nitaiweka pending. Niliwahi kutangaza pia semina ya singles. Niliwahi kutangaza pia semina ya singles. Vitu hivi tungepaswa tuvijadili, tujifunze, tuelewe, kwa sababu watu wengi pia wamepishana na watu walio sahihi kwa sababu wao wenyewe hawakuweza kufanya maamuzi. Watu wengi wamepishana na watu waliokuwa sahihi kwa sababu wao hawakufanya maamuzi, wakifikiri kwamba Mungu atawafanyia maamuzi. No, no, no. Mungu hakufanyii maamuzi swala la nani uolewe. Irene anasema namba za sadaka tunazipataje? Yes. Sifuri, Irene anauliza namba za sadaka tunazipataje? 0764 20 58 71, 0764 20 58 71 ni M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Yes, bila shaka God bless you. Bila shaka ulinifuatilia kile nilichokuwa nazungumza, network ilikata ghafla. Kwa hiyo jioni ya leo kama tukipata nafasi ya kuomba yale maombi ya confirmation, hakikisha unayafanya kwa kumaanisha. Tukipata nafasi ya kuomba yale maombi ya confirmation, hakikisha unayafanya kwa kumaanisha. Pengine tunaweza tukapata hiyo nafasi kama sitabanwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumza ndani yangu kwa muda. Asubuhi nilianza kuzungumza juu ya a broken heart, moyo ulioumizwa au moyo uliovunjika. Asubuhi nilianza kuzungumza kwa habari ya moyo uliovunjika, moyo ulioumizwa, a broken heart, moyo uliovunjika, moyo ulioumizwa, lakini kwa namna ya mahusiano au mapenzi. Nilieleza sana jambo hilo. Nilieleza sana jambo hilo, lakini nikaona pia ni vema niende ndani zaidi ya kile nilichofundisha asubuhi. Nikaona ni vema niende ndani zaidi ya kile nilichofundisha asubuhi. Tafadhali utasoma haya maandiko mawili, Zaburi ya 147 na mstari wa 3. Zaburi ya 147 na mstari wa 3, na utasoma Isaya 61 mstari wa 3. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Pengine nisome kwa ajili yako. Zaburi ya 147 mstari wa 3. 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 Zaburi ya 147. Zaburi ya 147 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi. Zaburi ya 147 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi. Naam. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Biblia ya Kiingereza inasema he healed the broken heart. He healed the broken heart. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Biblia ya Kiingereza ili andiko inasema he healed the broken heart. He healed the broken heart. He healed the broken heart. Akimaanisha kwamba huiponya mioyo iliyovunjika, huiponya mioyo iliyoumizwa, huiponya mioyo iliyovunjika, huiponya mioyo iliyovunjika. Isaya 61. Isaya 61 tafadhali. Maandiko haya mawili yananitosha kuanza kufundisha. Isaya 61. Isaya 61 1 mpaka 3. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili, bii yake, sikiliza maandiko yanachosema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga, bii yake anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, walioumizwa moyo. A broken heart, a broken heart, it is a spirit. Broken heart ni moyo. Broken heart ni Broken heart ni roho inayoingia ndani ya moyo wa mwanadamu ili kuvunja au kuharibu au kuumiza moyo wa mwanadamu. Broken heart ni roho inayoingia ndani ya moyo wa mwanadamu ili kusababisha maumivu, ili kusababisha uchungu, ili kusababisha hasira, ili kusababisha majeraha ndani ya moyo wa mwanadamu. Nisikilize. God bless you. Huyu ni Miss Clara. Thank you for sharing, Miss Clara. God bless you. Mungu akubariki Miss Clara for sharing. Tafadhali share, share, share. Maandiko mawili niliyokusomea ya Zaburi ya 147 mstari wa 3 na Isaya 61:1-3 yanatuonyesha kwamba moyo wa mwanadamu unaweza ukavunjika, unaweza ukaumizwa, unaweza ukajeruhika. Moyo wa mwanadamu unaweza ukaumizwa, unaweza ukajeruhika, unaweza ukawa na majeraha. Kati ya kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya kwenye kitabu kile cha Luka, utaona anasema amenitia mafuta kuja kuwaganga waliovunjika moyo, waliopondeka moyo, waliovunjika moyo, walioumia moyo. Moja kati ya kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya ni kuwaponya watu waliokuwa na majeraha, watu waliokuwa na maumivu ndani ya moyo wao. Wana wa Mungu, kama moyo wako una shimo, kama moyo wako una shimo ndani, kama moyo wako una shimo ndani, kama hutaliziba hilo shimo ndani ya moyo wako, uwe na uhakika hutaweza kwenda mahali popote kwenye mafanikio yako. Kama moyo wako una shimo ndani au una jeraha lolote ndani, uwe na uhakika hutaweza kwenda kwenye hatua ya pili ya maisha yako. Thank you for sharing, thank you for sharing. God bless you. Kama moyo wako una shimo, kuna shimo lolote limetokea kwenye moyo wako, uwe na uhakika hutaweza kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha yako. Hutaweza kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha yako. Watu wengi wanaoishi leo wanatembea na majeraha, wanatembea na maumivu yaliyo ndani ya moyo wao. Watu wengi wanaoishi leo wanatembea na majeraha, wanatembea na maumivu yaliyo ndani ya mioyo yao, wanatembea na mashimo yaliyo ndani ya mioyo yao. Nimesema kama moyo wako una shimo, una jeraha lolote lile, hutaweza kwenda mahali popote kwenye maisha. Hakuna kitu chochote utaweza kukifanya kwenye maisha yako ukafanikiwa kama ndani ya moyo wako kutakuwa kuna shimo au kuna jeraha lolote ndani ya moyo wako. Maandiko yanatuambia linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote vilindavyo, maana humo ndimo zitokavyo chemchem, humo ndimo zitokapo chemchem za uzima. Baraka, uzima, neno uzima pale ni baraka. Maandiko yanataka kutuambia kwamba baraka zako ziko ndani ya moyo wako, mafanikio yako yako ndani ya moyo wako. Kama utashindwa kuulinda moyo wako, ni vigumu sana kufikia mawazo yako ya mafanikio. Ni vigumu sana kufikia mafanikio yako. Kwa nini? Maandiko yanatuambia linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa sababu ndani ya moyo wako ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Wana wa Mungu, watu wengi wana maumivu ndani, watu wengi wana mashimo ndani ya mioyo yao ambayo yanazuia wao kwenda hatua nyingine ya maisha. Lengo la maumivu kwenye moyo wako, lengo la maumivu kwenye moyo wako ni ili ushindwe kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine ya maisha. Lengo la maumivu. Kwa nini shetani anakuletea maumivu? Kwa nini shetani anataka uumie? Shetani anataka uumie ili ushindwe kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine ya maisha. Lakini asubuhi pia nimekuambia kuna uhusiano mkubwa wa namna ya moyo wako ulivyo na kujibiwa maombi yako. Kuna uhusiano mkubwa wa namna ya moyo wako ulivyo na majibu yako. Watu wengi wanaomba leo bila kupokea majibu. Sio kwamba Mungu hajibu, sio kwamba Mungu hasikii maombi yao. Wengi wanaomba na hawapokei majibu kwa sababu ndani ya mioyo yao Kuna vitu, kuna mashimo, kuna vitu vilivyowaumiza, kuna vitu vichungu walivyovishikilia. Wana wa Mungu, maandiko anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, a pure heart, a clean heart. Moyo safi ni wale watu ambao wana moyo ambao haujabeba kitu chochote kile. Kama moyo wako umebeba maumivu ya namna yoyote ile, ni kizuizi kabisa kwamba hutaweza kupata majibu ya maombi yako, hutaweza kumuona Mungu, hutaweza kuzungumza na Mungu. Watu wengi wanamuomba Mungu wakilia, waking'ang'ana, wanalia kwa nguvu, wakilia na machozi yanayotoka, wakifikiri wanamlilia Mungu, kumbe wanalia sawasawa na vile vitu walivyovibeba ndani. Watu wengi wakija kwenye maombi leo wanalia, wanang'ang'ana, machozi yanayotoka, wanalia kwa uchungu, wakifikiri wanalia kwa uchungu, Mungu anasikia ule uchungu, lakini sio kwamba Mungu anasikia ule uchungu. Wao wanalia sawasawa na vile vitu walivyovibeba huko ndani. Wanalia sawasawa na vile vitu walivyobeba huko ndani. Ni vigumu sana kwa mtu yoyote yule mwenye majeraha ndani ya moyo kumwomba Mungu na Mungu kumjibu. Ni vigumu sana. Watu wengi kama lengo la Mungu ni kukupatia upendo, kama lengo la Mungu ni kukupatia upendo, kama ndani yako kuna kitu kinaiba ule upendo ambao Mungu amekupatia, uwe na uhakika hata ule upendo ambao Mungu amekupatia hautaufaidi. Mungu anataka kukupatia baraka. Baraka za Mungu zinakuja through your heart. Ndani ya moyo wako kuna kitu kinachoiba zile baraka ambazo Mungu amekupatia. Uwe na uhakika hata kama Mungu akikupatia baraka, hutazienjoy hizo baraka. Watu wengi hawataweza kuexperience love leo. Watu wengi hawataweza kuexperience upendo wa Mungu kwenye maisha yao leo kwa sababu ya yale maumivu au vile vitu vilivyowaumiza vilivyo ndani ya mioyo yao. Watu wengi hawataweza kuexperience upendo wa Mungu leo kwa sababu ya vile vitu vilivyowaumiza vilivyo ndani ya mioyo yao. Hata Mungu angeachilia upendo mwingi kiasi gani kwao, hawataweza kuexperience upendo. Kwa nini? Kwa sababu ya vile vitu vilivyowaumiza walivyoviweka ndani ya mioyo yao. Ni kama hivyo vitu vyenyewe, hata Mungu akiwapenda kiasi gani, hata Mungu akiwapa baraka kiasi gani, hivyo vitu vyenyewe vinaiba ule upendo wa Mungu ndani yao. If you want to experience God's love, if you want to experience God's love, lazima ndani ya moyo wako uondoe mashimo yote yaliyo ndani ya moyo wako. If you want to experience God's love, if you want to experience some revelations, kiwango cha mafunuo utakachokuwa nacho kinategemeana na kiwango cha moyo wako ukoje. Mafunuo utakao kuwa nayo yanategemeana na hali ya moyo wako. Mungu nipe mafunuo, Mungu ni maisha yenyewe ni revelations. Kiwango cha mafunuo utakao kuwa nayo ni kiwango, ni namna, inategemeana na namna ya moyo wako ulivyo. Inategemeana na namna moyo wako ulivyo. Viko vitu vingi vinavyoweza vikasababisha moyo wa mwanadamu kuugua, moyo wa mwanadamu kuumia, moyo wa mwanadamu kuvunjika. Viko vitu vingi vinavyoweza kusababisha moyo wa mwanadamu kuumia, moyo wa mwanadamu kuugua, kupasuka, kusababisha maumivu ndani ya moyo. Viko vitu vingi sana. Kabla ya kuja kwenye ile pointi yangu niliyoanza kuizungumza asubuhi, pointi ya moyo uliovunjika kwa sababu ulioumizwa kwa swala la mapenzi, nianze huku nyuma kabisa. Wana wa Mungu, watu wengi wameishi kwenye familia ambazo hazina upendo kabisa. Nisikilize. Watu wengi wameishi kwenye familia ambazo hazina upendo kabisa. Mtoto amelelewa kwenye familia ambayo haina upendo kabisa. Tangu akiwa mdogo hajawahi kuexperience upendo. Hajawahi kuona upendo kwa familia yake. Hajui upendo ni nini. Ameona tu baba na mama wakipigana. Ameona kila siku ni vurugu huko nyumbani kwao. Wana wa Mungu, sichokijua ni hiki. Watu wengi waliolelewa kwenye familia, watoto wengi waliolelewa kwenye familia, nitakupa mfano mmoja utashangaa. Watoto wengi waliolelewa kwenye familia ambazo hazijawahi kuexperience upendo kabisa, watoto hawa ndani yao kunajengeka chuki, kunajengeka maumivu ambayo yanawatenga na baraka zao. Watoto wengi waliolelewa kwenye familia ambazo hazijawahi kuexperience upendo kabisa, yeye siku zote tangu akiwa mdogo ameona baba Akigombana na mama, ameona mama akigombana na baba, kila siku ni ugomvi. Amemuona baba ni mlevi kila siku, hajawahi kuexperience upendo hata siku moja. Watoto wengine wamelelewa kwenye mazingira kwamba hajawahi kumuona baba hata siku moja, hajawahi kumuona mama hata siku moja. Hawa watoto wamelelewa na watu baki. Walivyolelewa na watu baki, pengine ni mama wa kambo, ni baba wa kambo, ni shangazi, ni mjomba alilea hawa watoto, aliwalea kwenye mazingira ya utukutu, mazingira mabaya sana, kiasi kwamba hawa watoto wakajenga chuki huku ndani, hawa watoto wakajenga maumivu huku ndani. Wana wa Mungu, watoto wote waliolelewa kwenye mazingira ambayo hawakuwahi kuexperience upendo hata siku moja, kinachojengeka ndani yao ni a spirit of rejection. Roho ya kukataliwa huwa inawavaa hawa watoto, na kama roho ya kukataliwa itawavaa hawa watoto, kinachotokea hawa watoto wanapokuja kuwa watu wazima, mwisho wa siku kile kitu walichokiona wakiwa wadogo kinaanza kupigana nao wakiwa watoto, wakiwa watu wazima. Mtoto alilelewa kwenye mazingira kwamba hajawahi kuona kabisa baba akimpenda mama, ameona baba akimpiga mama, ameona kila siku ni ugomvi unatokea nyumbani. Atakapokuja kuwa mtu mzima, nisikilize, atakapokuja kuwa mtu mzima, unaweza ukakuta sasa ni mtu ana miaka 30 anang'ang'ana kuingia kwenye ndoa, anashindwa. Sio kwa sababu kuna spirit, sio kwa sababu kuna mwanaume wa kiroho anayemzuia, bali ni kwa sababu zamani wakati akiwa mdogo kuna roho ilimuingia ya spirit of rejection, ambayo wakati aliona mama akiwa rejected na baba, aliona mama akiumizwa na baba, aliona baba akiumizwa na mama, aliona kule kwa ndugu akiumizwa. Anapokuja kuwa mkubwa, ile roho inajidhihirisha, inasema wewe sio huyu, huyu ni yule mtu mdogo. Nisikize wana wa Mungu, maandiko yanatuambia mlee vema, mlee mtoto katika hali impaswayo, naye hata isahau mpaka atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia iliyo bora, naye hata isahau mpaka atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia iliyo bora, naye hata isahau mpaka atakapokuwa mzee. Wana wa Mungu, njia rahisi ya kuingiza kitu kwa mtoto ni wakati akiwa mdogo. Njia rahisi ya kuingiza kitu kwa mtoto ni wakati akiwa mdogo. Kama mtoto hakuexperience upendo kabisa, uwe na uhakika akifika umri fulani, ile spirit yenyewe wakati akiwa mdogo alichokuwa anakiona, ile spirit itaanza kumanifest. Ile spirit itaanza kumanifest. Niliwahi kuona dada mmoja akiwa na miaka 45. Ndani ya miaka 45 yuko ndani ya ndoa, miaka 16 ya ndoa, akiwa kwenye ndoa, ndoa ikaanza kuwa ni chungu. Ndoa ikaanza kuwa ni chungu. Akaanza kufunga na spiritual husband. Akazunguka kwenye makanisa hapana, akatoa na sadaka hapana. Siku nakuja kukutana naye na kumwombea, nilipomwekea mkono, roho inalipuka, inasema huyu sio huyu dada, mimi ninayezungumza ni yule dada akiwa mdogo. Maanake ile spirit inajimanifest, inasema mimi ni yeye wakati akiwa mdogo. Nauliza kwa nini umemuingia? Inasema ni kwa sababu alikuwa anaona mambo mabaya kwenye familia yake. Yale mambo mabaya aliyokuwa anayaona kwenye familia yake, akiwa mkubwa tayari ni mtu wa miaka 45. Sasa ile roho ya utoto inakuja inasema, wewe huna miaka 45. Anayepaswa kukaa kwenye hii ndoa ni yule mtoto aliyeona ndoa akiwa na miaka 2. Sikiliza, yuko kwenye ndoa miaka 40, ana miaka 45, roho inakuja inajidhihirisha, inaanza kumanifest, inakataa kwa sababu ni wakati wake wa kutenda kazi. Inasema anayepaswa kukaa kwenye ndoa ni yule mtoto aliyeona ndoa akiwa na miaka 2, akiwa na miaka 3. Watoto wengi vitu vingi wanavyovipitia leo ni matokeo ya rejection, ni matokeo ya kulelewa kwenye mazingira ya ukatili. Hawakuwahi kuexperience upendo kabisa. They never experience love. They never experience love. They never experience love. Kwa kuna a broken heart. Kuna a broken heart inayokuja kwa mtoto, inayokuja kwa mtu wakati akiwa mtoto, kwa namna ya vile vitu alivyoviona, vile vitu alivyovisikia. Kuna a broken heart, kuna roho inayokuja kuuvunja, kuumiza mtoto wa watu, kuumiza moyo wa mtu wakati mtu akiwa mtoto, kupitia vile vitu anavyovisikia au vile vitu anavyoviona. Kabla ya kuja tu hata kwenye ile tayari ya moyo uliovunjika kwa sababu ya mahusiano.
Kuna watu mioyo yao imevunjwa, imeumizwa wakiwa wadogo kwa sababu ya vile vitu walivyokuwa wanaviona wakati wakiwa wadogo. Na mpaka leo kile kidonda bado kipo. Mpaka leo kile kidonda kipo. Niliwahi kusema tatizo la maumivu ya ndani ni kwamba, maumivu ya nje kuna kovu. Maumivu ya nje ni kwamba huwa kuna kovu. Lile kovu linakuwepo na maumivu hamna, lakini maumivu ya ndani kovu linakuwepo na maumivu yanakuwepo. Kwa hiyo chochote kilichokuumiza tangu ukiwa mdogo, chochote kilichokuumiza tangu ukiwa mdogo, kama hukukiondoa kitaendelea kusimama na kusimama na kusimama, na kina uwezo wa kublock maisha yako, kina uwezo wa kublock wale watu wazuri watakao kuja kwako. Watu wengine wana hasira zilizosababishwa. Unashangaa mtu ana hasira tu, mtu ana hasira tu, hata kinachomsababisha awe na hiyo hasira ni nini hujui. Ni kwa sababu kuna kitu kilimuumiza huko ndani, kikamsababishia maumivu, kikamsababishia shimo ndani ya moyo, na kwa sababu hajaweza kuliondoa hiyo hasira inakuwepo tu, hilo shimo linaendelea kuwepo tu. Wana wa Mungu, kama una moyo ulioumia kwa namna yoyote ile, hutaweza kwenda mbele kwenye future yako mpaka utengeneze, urekebishe tena huo moyo. Moyo uliotulia ni furaha. Moyo uliotulia ni mafanikio. Moyo uliotulia ni afya. Mtu mwenye moyo uliotulia tu ni afya mifupani, maandiko yanatuambia. Pale ambapo mtu ana maumivu ya moyo, hata mifupa huwa inaugua, mifupa yenyewe huwa inaugua. Watu wengi wame experience evil things. Mtu mwingine ameishi maisha tangu akiwa mdogo ni mtu wa kuumizwa tu, akaja shule ya msingi ni mtu wa kuumizwa tu, akaja sekondari ni mtu wa kuumizwa tu, akaja chuo ni mtu wa kuumizwa tu. Nyumbani kwao kila siku ni watu wanamblame. Likitokea jambo dogo tu yeye atakuwa blamed. Likitokea jambo dogo yeye atakuwa blamed. Watu wengine kazini ni watu anakuwa ni blamed. Yale vile vitu vinakaa ndani ya moyo wako na vinaumiza huo moyo, vinaugawa huo moyo. Wana wa Mungu, ili uweze kumtafuta moyo ni lazima moyo wako uwe complete. Kama moyo wako umegawanyika, uwe na uhakika huna uwezo wa kumtafuta Mungu. Kama moyo wako umegawanyika au umeumizwa, uwe na uhakika kwamba una madhabahu mbili ndani yako. Kama moyo wako umeumizwa na kitu chochote kile, that means ndani ya moyo wako kuna madhabahu mbili. Na kama ndani ya moyo wako kuna madhabahu mbili, hutaweza kumtafuta Mungu ukiwa na madhabahu mbili. Lazima ndani yako iwe ni moja. Manake kutakuwa kuna kitu kiko upande huu na kuna kitu kiko upande huu, ili uweze kumtafuta Mungu. Wana wa Mungu, mafanikio yoyote yale unayoyaendea, kama moyo wako haujalala hapo completely, mahusiano yote yale unayoyaanzisha, kama moyo wako haujalala hapo completely, kama kuna kitu kimekuumiza kwenye hayo mahusiano, kama hata kazi unayoifanya, kama moyo wako haujalala hapo kwenye hiyo kazi completely, uwe na uhakika hiyo kazi haina faida yoyote kwako, ni wastage of time. Chochote kile unachokifanya ili hali moyo wako umegawanyika, hauna amani, hauko sawa, uwe na uhakika hicho kitu hakina mafanikio. Hilo jambo halina mafanikio. A broken heart. A broken heart. Watu wengi wana mioyo iliyoumizwa. Mtu yuko kwenye mahusiano kwa miaka 8, ana na watoto wawili, hana uhakika kama mahusiano ni sahihi, anaendelea kuumia tu. Wana wa Mungu, nje ya ile kwamba umeachana na mtu, nje ya ile kwamba umeachana na mtu, nje ya ile kwamba umeachana na mtu, Yesu unaumia. Lakini imagine uko kwenye mahusiano miaka 3, huna uhakika kwamba huyo mtu ni sahihi au si sahihi, unaendelea kupoteza muda tu. Imagine hiyo tu ya kutokuwa na uhakika kwamba he is the right partner or he is not a right partner inakusababishia moyo kuumia. Unaendelea, unaona tu muda wako unaendelea kupotea, hata vitu anavyokufanyia vinaendelea kukuumiza tu moyo. Hakuna haja ya kuendelea na hayo mahusiano, kwa sababu mwisho wa siku moyo wako utachoka na utalemewa, utashindwa kupenda tena.
Hopefully nitaendelea kulifundisha hili somo. Nitaendelea kulifundisha hili somo kwa kadri ambavyo tutaweza, kwa kadri nitakavyoendelea kupata muda. Nitaendelea kulifundisha taratibu, alafu ujue ni nini cha kufanya. Kumbuka, a broken heart ni spirit, ni roho inayoingia ndani yako kwa ajili ya kukuumiza. Kwa hiyo it is a spirit. Nitaendelea kufundisha hili somo. Till then, Mungu akipenda, kama nikipata nafasi. Mtumishi, naomba uweke na maombi ya kuombea mind na over imagination. Hakuna kitu kinaitwa over imagination. Imagination yenyewe ni organ ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Huyo anasema mtumishi, naomba uweke na maombi ya kuombea mind na over imagination. Hakuna kitu kinaitwa over imagination. Imagination yenyewe ni organ ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Hiyo imagination, hiyo imagine tu. Kile kinachokusaidia kuimagine vitu ni organ ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Hiyo organ kazi yake ni kuimagine vitu vyote vizuri tu. Hiyo organ kazi yake ni kuimagine vile vitu vizuri tu. Kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa over imagination. Hivi mtumishi, sisi tunaoolewa mahakamani, Mungu anatutambua kweli? Mimi sijajua ndoa kwako ni nini au ni kitu gani kinasababisha Mungu akutambue. Nilisema unaweza ukafunga ndoa kanisani na Mungu asiwepo. Unaweza ukafunga ndoa kanisani na Mungu asiwepo. Unaweza ukafunga ndoa kanisani na Mungu asiwepo. Mimi kwa kweli nimeshachoka kwenye swala la mapenzi. Kila anayekutana naye, wakati mwingine kuna kitu kinaitwa laana za kujitamkia. Kwa hiyo huna sababu ya kusema umechoka. Heal your heart, nenda mbele. Heal your heart, nenda mbele. Na hivi hili jambo linawafunga mabinti wengi sana. Anasema nimechoka sana, sitaki tena, sitaki tena mahusiano. No, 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 no. Hakuna mtu asiyetaka kuingia kwenye mahusiano. Na asikudanganye mtu kwamba wanaume wote ni sawa. No, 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 no. Ni makosa pia kusema kwamba wanawake wote ni sawa. Hatuko sawa. Kila mtu ana kitu cha utofauti, kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana namna alivyokuwa huru. Kuna pengine uliokutana nao walikuwa hawako huru. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kusema nimechoshwa. Heal your heart, ponya moyo wako, taka kuanza tena upya. Kuna maana gani kusema na Mungu asiwepo? Yes, sio kila kanisa, sio kila mahali Mungu yupo. Nina maana hiyo hiyo kwamba haimaanishi kwamba kufunga ndoa kanisani Mungu yupo hapo. Unaweza ukafunga ndoa kanisani na Mungu asiwepo hapo. If you want to remove that spirit, how should you do? Yes, keep on following. Wanaume wawili tofauti tunakaa vizuri, ghafla wanaondoka na kwenda kuoa pengine. Yes, I have explained this issue kwamba Inaweza ikawa wewe una roho inayofukuza wanaume, au una roho inayofukuza kila kitu kinachokuja kwako, au wewe mwenyewe una roho za nuksi. Unaweza ukawa una vifungo na spiritual husband, unaweza ukawa una spirit of delay. Kwa hiyo huna sababu yote ya kuwalaumu hawa wanaume. Tafuta kwanza uhuru wa kwako wewe. Baada ya kuwa huru ndio ujue ni kitu gani kilikuwa kinasababisha wakuache waende wakaoa watu wengine. Wakati mwingine inaweza ikawa kwamba hawakuwa tu sahihi kwako. Kwamba ndoa inakuwa haijakubaliwa na Mungu. Huyu ni Misa Adventure. Sijajua ndoa kwako ni nini Misa Adventure. Ni swali lako nilishalijibu. Uliuliza kwamba wenye ndoa za mahakamani inakuwaje? Ukitaka kujua je ndoa hiyo inakubalika na Mungu. Mimi kwa sababu niliona point yako ulitaka kulenga kwamba ndoa zinazokubalika na Mungu ni ndoa zinazofungwa kanisani tu. Lakini nimekuambia kwamba unaweza ukafunga ndoa kanisani na Mungu asiwepo. Ndoa nyingi tunazosema kwamba ni Mungu ameziunganisha, tunamsingizia Mungu, sio Mungu ameunganisha hizo ndoa. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, sio kweli. Ili kutaka kujua kama ni kweli Mungu ameunganisha hiyo ndoa, angalia mlianzaje hayo mahusiano, mlikutanaje? Watu mmekuja mmeshaoana na mmeshazaa, wengine wana mpaka watoto watatu, wengine wameshafanya mpaka uzinzi. Mnakuja kanisani mnasema Mungu ameunganisha hii ndoa. How? How? Unaweza ukafunga ndoa kanisani na Mungu asiwepo? Kuchelewa kuolewa nacho ni kifungo. Mtumishi, mimi na mwenza wangu tayari tuna mtoto. Je, nafanyaje ili tuweze kulea mtoto wetu, maana yeye haonyeshi kabisa kuwa pamoja na mimi? Hili jambo nilishali explain na nitaendelea kulieleza tena. Wana wa Mungu, haswa haswa wanawake, nisikilize. Mtoto, kuwa na watoto sio kuwa na ndoa. Kuwa na watoto sio sababu ya kuwa na ndoa. Kuwa na watoto sio sababu ya kuwa na ndoa. Wanawake wengi wako kwenye ndoa kwa kisingizio cha kwamba nilizaa naye, nina watoto na yeye. Wakati hiyo ndoa haina future yote tena. Yuko kwenye mahusiano hiyo, hayo mahusiano hayana future yote tena. Yeye anang'ang'ana, nilizaa naye, nina mtoto na yeye. Kwa nini unataka ulee naye kama hataki kulea? Kwa nini hutaki kuamini kwamba wewe unaweza ukamlea wewe mtoto mwenyewe? Usitumie sababu ya kwamba kwa sababu una mtoto na yeye awe mume wako. No, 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 no. Kuna makosa katika maisha. Kuna makosa katika maisha. Inawezekana ni makosa ulifanya. Jifunze katika makosa alafu usitende tena makosa. Sababu ya kuwa na mtoto na mtu sio sababu ya kuingia naye kwenye ndoa. Hiyo ni moja kati ya sababu mbaya kuliko sababu nyingine zozote zile zitakazo kusababisha uingie kwenye ndoa. Nimesema kuwa na mtoto na mtu sio sababu ya wewe kuingia naye kwenye ndoa. Kuna kitu niliwahi kukiita love at a first sight. Love at a first sight. Nimekuona ghafla, moyo wangu ukapiga piga. Wewe nafikiri wewe ni mtu sahihi. At a first sight ni wrong reason ya kupata marriage. Ninaingia kwenye ndoa kwa sababu nina mimba na yeye, ni wrong reason. Ni makosa makubwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu una mimba na umebeba mimba ya huyo mtu. Ni makosa makubwa sana. Ninaingia kwenye ndoa kwa sababu muda wangu umeenda, ni makosa makubwa sana. Ninaingia kwenye ndoa kwa sababu jamii, ndugu zangu wananilazimisha niingie kwenye ndoa, ni makosa makubwa sana. Ninaingia kwenye ndoa kwa sababu nimekuwa lonely, ni makosa makubwa sana kuingia kwenye ndoa kwa sababu unakimbia upweke. Ninaingia kwenye ndoa kwa sababu nataka seksi, ni makosa makubwa sana.
Mtumishi, nitumie vocha ya jero, bando langu linakata. Wakati mwingine unajiuliza vitu ambavyo maswali ambayo hayana hata majibu. Huyu anasema mtumishi, nitumie vocha ya jero, bando langu linakata. Watu wengi wanaingia kwenye kama mtu anakufuata na anataka kukuoa ila anakuwa amezaa na mwanamke, je, ni dhambi kumkubali huyo mtu kwa sababu amezaa? Maswali mengine kuyajibu ni kazi sana. Okay. Sijajua ni kigezo gani umekitumia wewe, sijajua ni kigezo gani umekitumia wewe kwamba amezaa na mtu, na una uhakika gani kwamba na wewe hatazaa na wewe na kukuacha? Mbili, una uhakika gani kwamba ni right partner kwako? Kwa sababu kuzaa na mtu sio tatizo, kuzaa na mtu sio tatizo. Una uhakika gani wewe kwamba ni right partner kwako? Wewe una uhakika gani kwamba ni right partner kwako? For how long umemjua huyo mtu? Una confirmation gani kutoka kwa Mungu kwamba kilichotokea kwa mwenzako hakitatokea na kwako? How comes mtu anakuja? Nimeshindwa kulijibu hilo swali lako kwa sababu sijajua. Okay, wewe umesema kwamba amezaa na mtu, amezaa na mtu ni kitu sababu ya kuzaa na mtu sio sababu ya kumzuia mtu kuoa, lakini how sure kwamba ni right partner kwako? Chosen I. Shalom. Baba, niombee ili nijue kama mtu niliyekuwa naye kwenye mahusiano yakavunjika, sasa anataka turudiane. Okay, sijajua unataka nikuombee nini. Sijajua unataka nikuombee nini. Kwenye point yako sijaelewa ulichokuwa. Kama una maswali mengine basi, kama hakuna swali lingine ambalo naweza nikalichukua muda huu kulijibu. Kumbuka Dar es Salaam tunakutana Jumapili. Jenny Jackson. Mungu akubariki Baba Jenny. Jenny Jackson. Hivi mtumishi, inawezekana Mungu akawa amekupa life partner mume ambaye moyo wako haujampenda? Huyu ni Vumi. Vumi, sina uhakika kama ulianza kunisikiliza tangu mwanzo. Tangu mwanzo nimeeleza kwamba Mungu hakuchagulii ni nani wa kuishi naye. Hayo maamuzi ni wewe unayo. Maamuzi ya kwamba uishi na nani, wewe ndio unayo, sio Mungu anakuchagulia. Niombee nijue endapo yeye ni sahihi au si sahihi. Yes, sikatai kukuombea. Huyu ni Nalala. Sikatai kukuombea Nalala.
Lakini moja kati ya mfumo mbovu tuliojengewa Wakristo ni kwamba wao wanataka watumishi wabebe mizigo yao. Kwa nini wewe huamini kwamba unaweza ukamuomba Mungu na Mungu akakujibu? Kwa nini wewe huamini kwamba unaweza ukamuomba Mungu na Mungu akakujibu? Huu mfumo wa kwamba mtumishi anatuombea, mtumishi ataniombea, ni mfumo mbovu sana unaopaswa kufutwa kwenye akili za Wakristo. Inapendeza zaidi Mungu kuzungumza na wewe na kukupa taarifa nyeti kama hii. Wewe unataka Mungu alete confirmation kwako kwamba mtu uliyeko naye ni sahihi au si sahihi, lakini unataka amtumie mtu wa pili, unataka azungumze na mimi. Na ndio tunapata hata wakati mwingine kudanganywa na kusema watumishi wa uongo, watumishi wa Mungu ni waongo. Kwa nini? Hata nikikwambia ni sahihi au si sahihi, haitanoga kama wewe kumuuliza Mungu mwenyewe. Kwa hiyo muulize wana wa Mungu wakati mwingine vitu mambo mazito kama yanahitaji na wewe uyatilie uzito. Mambo mazito kama haya yanahitaji wewe uyatilie uzito. Sio swala la mtumishi niombee, nijue kama huyu mtu ni sahihi kwangu. Pray, pray. Sisi tutakufundisha tu namna ya kuomba. Pray. Kuishi na mwanaume hajajitambulisha kwetu kimungu tunatambulikaje? Yes, ngoja nijibu swali hili kwanza. Kuna swali hapa ni huyu anasema kuishi na mwanaume hajajitambulisha kwetu kiungu tunatambulika je, tukiachana ninakudai kuwa na ndoa? Okay. Kati ya zile laana za kimahusiano nilizozungumza, huyu anasema kuishi na mtu ambaye hamjatambulishana inakuwaje? Kama siku mbili au tatu nilizungumza juu ya laana za mahusiano. Moja, nikazungumza laana ya kutembea na mke wa mtu. Mbili, nikazungumza laana ya kutembea na ndugu zako wale wa damu, dada, kaka, mnakutana kimwili. Tatu, nikazungumza laana ya tendo la ndoa. Nne ni hii laana ulioizungumza wewe. Ujue vitu vingi vinavyotesa watu leo, vitu vingi vinavyotesa watu leo, trust me, ni hivi vitu ninavyokuambia. Kuishi na mtu bila kutambulishana, manake wazazi hawajapokea yale mahari. Kwa sababu kinachosababisha ndoa iwepo kiroho ni kama kumekuwa na yale mahari. Spiritually mnaingia kwenye laana wote. Kwa nini? Huyo kijana anakuwa ameiba mtoto wa mtu. Imagine, wala sio pesa ameiba, wala sio nguo ameiba, wala sio nyumba, anaiba damu ya mtu. Kwa hiyo kiroho anasomeka kwamba ameiba, ni mwizi yule. Kwa hiyo kuna laana inaambatana na huyo mtu na inaambatana na hiyo familia iliyoanzishwa hapo. Spiritually ninyi wote mko chini ya laana unless apatikane mtu mwenye uwezo wa mambo ya rohoni na kuvunja hiyo laana. Watu wengi wanaoishi hizi ndoa za bila hata mahari hamna, wanajikuta wanaishi tu. Msichokijua, you are under curse, mko chini ya laana. Kiroho mko chini ya laana. Kwa sababu kinachosababisha ndoa itambulike, nilisema mahari ni ya muhimu sana. Yale mahari ni kitu cha muhimu sana. Yale mahari yanapotolewa yanaruhusu roho za kule na watu wa kule na roho za kwenu ile unity iwepo, na inaruhusu pia Mungu atambue hiyo ndoa. Kwa hiyo kama mnaishi ndoa ambayo hakuna mahari, spiritual mko chini ya laana. Bila shaka nimejibu swali lako. Asa mtumishi, nitachaguaje mtu mimi wa kuishi naye wakati na mimi mtu nitakaye ishi naye, yaani mume, huwa anatoka kwa Mungu pia? Kweli nimeingia sasa hivi, sikuwepo toka mwanzo. Rudia tangu mwanzo, nilieleza hilo jambo. Mume anatoka kwa Mungu, yes. Mke anatoka kwa Mungu, yes. Lakini wewe una uwezo wa kuamua yule mtu ambaye Mungu amemleta kwako unamtaka au haumtaki. Hayo maamuzi. Niliwahi kuzungumza kitu nilichokiita your marriage and your choices. Maamuzi ya kwamba uoe na nani, umoe nani, uolewe na nani, yanatokana na wewe.
Kipindi cha nyuma nilisema kuna vitu, kwa sababu hayo maamuzi ya kwamba uolewe na nani na umuoe nani yako ndani yako. Hayo maamuzi ya kwamba uolewe na nani na ni nani wa pengine mimi nataka kuoa, ni nani wa kumuoa, hayo maamuzi yako kwangu. Nani wa kukuoa, hayo maamuzi yako kwako. Na kwa sababu hayo maamuzi yako kwako, kuna vitu vya msingi sana vya kuangalia. Niliwahi kuzungumza nikasema kwa mfano binti, kitu cha kwanza cha kuangalia kwa mtu unayetaka akuoe, amekuja kwa lengo la kuoa, potential, uwezo wake ukoje, anazungumza nini, anafanya nini, future ikoje. No. Acha nisi expose haya mambo, tutazungumza wakati mwingine. Ni elimu ambao kila mtu anayetaka, kila single anapaswa ielewe. Ni elimu ambao kila single, watu singles wengi, watu wengi kwa kutokuelewa hii kwamba wewe ndio unapaswa upime kwamba napaswa niolewe na nani au nioe nani, kwa kutokuelewa hili tu wamewakataa watu ambao ni sahihi kwao. Mungu atakachokufanya atamleta tu mtu, kama umtaki basi, na kama huna pia uwezo wa kuelewa kwamba hii ni divine connection, ni Mungu amemleta, utaacha naye, ataenda kuoa mtu mwingine. Kumbuka nilisema wakati wa kuoa au kuolewa ukifika, lazima wewe utambue kwamba pia huu ni wakati wangu wa kuolewa, huu ni wakati wangu wa kuoa umefika. Baraka huwa inakuja mara moja tu. Mwenye uwezo wa kuitambua ile baraka na kuiingia ndiye anafaidi ile baraka kwa wakati huo. Baba, ninaomba uniombee, ninaumwa upande wa kushoto, nasikia kuna makelele. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Kweli Baba, yatupaswa tusimame wenyewe kwenye kuomba. Eric Mala, God bless you. Kati ya wanawake na wanaume ni wepi wamekuwa sababu kubwa ya uvunjifu wa ndoa katika maandiko? Yeah. Wote kwa pamoja. Kumbuka Esther aliolewa ndoa ya watu. Esther hakuwa ni mke halali wa kwenye ile ndoa. Esther unayemsoma kwenye kitabu cha Esther, yule mwanamke alikuwa ni mpumbavu akasababisha ndoa yake ikavunjika. Saul, Suleiman, kuna kama balance. Wana wa Mungu, akili inahitajika sana kwenye ndoa, sio upendo. Akili inahitajika sana kwenye ndoa, sio upendo. Kwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa nyingi ni watu wengi hawana akili. Wengi wameingia kwenye ndoa hawana akili. Wengi wameingia kwenye ndoa na watu wasiokuwa sahihi. Sababu ya kuvunjika kwa ndoa nyingi sio kukosekana upendo kwenye ndoa, ni watu wengi walioingia kwenye ndoa hawana upendo, hawana akili, hawana maarifa ya ndoa. Sababu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa nyingi au ndoa nyingi kuwa na shida sio sababu ya upendo, sio kwa sababu ndoa hiyo imekosa upendo. No. Ni kwa sababu watu wengi walioingia kwenye ndoa hawana maarifa, hawana akili, hawana elimu ya ndoa. Mwanamke mwema huijenga nyumba yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake mwenyewe, huibomoa nyumba yake mwenyewe. Mpumbavu ni kuna maarifa fulani ameyakosa. Maandiko yanatuambia ukiingia kwenye ndoa ya namna hiyo na mwanamke mpumbavu, hiyo ndoa itavunjika. Trust me. Mimi nazungumza ukweli siku zote. Trust me. Sababu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa nyingi, mara nyingi kati ya ndoa 10 zilizovunjika, ndoa 7 hawa wanawake walikuwa na shida. Eiza ni vifungo au wao wenyewe hawakuwa na akili ya ndoa.
Kama hakuna swali lingine, kama hakuna swali lingine, kama hakuna swali lingine, basi ni kuache. God bless you. God bless you. Kumbuka kama uko Dar es Salaam tukutane Jumapili kuanzia saa 6 mchana, Jumatatu saa 11 mpaka saa 2:30, Jumanne saa 11 mpaka saa 12 mpaka saa 2:30. Mahali ni Mbezi Beach, kituo kinaitwa ni Goigi, ukumbi unaitwa Mateo. Mungu akubariki sana. Usikose semina hii ya Jumapili. Morogoro wanaandaa semina, tafadhali support wale wenzako wa Morogoro nilisema. Dodoma wanaandaa semina pia, support wale wenzako wa Dodoma. Mwanza wanaandaa semina, support wenzako wa Mwanza kuandaa semina hizi. Ni wapi tena wanaandaa semina? Mbeya wanaandaa semina. Arusha wanaandaa semina. Tuna mikoa mitano wanaandaa semina. Arusha wanaandaa semina, Mwanza wanaandaa semina, Mbeya wanaandaa semina, Dodoma wanaandaa semina na Arusha wanaandaa semina. Wote hao wanahitaji support yako. Wakati mwingine unaweza ukajitoa kwa ajili ya kusupport hizi semina. Uandaaji wa semina hizi ni gharama sana. Wakati mwingine, jana niliwaambia kumpenda Mungu ni kumtumikia Mungu. Kumpenda Mungu ni kumtumikia Mungu. Kwa kama uko kwenye hii mikoa niliyoitaja na unataka kuwasupport wenzako, unataka kuwasupport hata Dar es Salaam bado wana uhitaji kwa ajili ya kukamilisha maandalizi yale ya awali ya semina. Kwa hiyo pia unaweza ukawasiliana na mimi tukaona unawasupport vipi hawa ndugu zetu kukamilisha maandalizi ya semina hizi. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana. Ukitaka kuwasiliana na mimi kuhusu maandalizi ya hizi semina, ili ni kuadi kwenye zile kamati ya Mbeya, Morogoro, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, unaweza ukaniandikia message WhatsApp 0764205871 na ukasema nataka kusapoti kati ya hiyo mikoa niliyoitaja, alafu nikakuunganisha na viongozi wa hiyo huduma, ukaona unawasaidia wapi pale walipopungukiwa. Mungu akubariki sana. I respect your faith. I love you. God bless you.